Karibuni tena wapenzi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Leo tutaendelea na sehemu ya 4 ya misamiati katika somo la 56. So we proceed with the fourth part of vocabulary in the 56th lesson. Somo la 56 sehemu ya 4, misamiati. Tuanze na msamiati wa kwanza, unasema umma. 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 Umma means public. Umma means public. Yes, umma means public. So Mariam anafanya kazi katika shirika la umma. The example in the sentence. Mariam anafanya kazi katika shirika la umma means Mariam works in the public company or in the public institution, shirika la umma, public institution or public company. Yes, umma. Number 2, uma means fork. Uma means fork. So say nipatie uma moja nataka kula. Nipatie uma moja nataka kula. Give me one fork, I want to eat. Yes. Number 3. Kaanga, fry. Kaanga, fry. Say mama anakaanga nyama. Mama anakaanga nyama. Our mother is frying meat. Number 4, karanga, groundnuts. Karanga, groundnuts. Kaka anakaanga karanga. Kaka anakaanga karanga. It means my brother is frying groundnuts. Yes. Number 5, adhana. Adhana. Adhana is a call to get into a mosque. To get into mosque, where when Muslims call, they call it adhana. Okay? So adhana imeita Waislamu waende msikitini. Adhana imeita Waislamu waende msikitini. It means the adhana has called so that Muslims go to the mosque. Number 6, adhama. Adhama. Adhama is great event. Adhama is great event. So you say the example, ilikuwa adhama kubwa kwa shule yetu. It was a great event to our school. Perhaps the school was visited by a great person. So you say ilikuwa adhama kubwa kwa shule yetu. So adhama, great event. Number 7, rais. Rais means president. Rais, president. So rais wetu atatutembelea leo. Rais wetu atatutembelea leo. Our president will visit us today. We have this number 8, rahisi. Rahisi means simple or easy. Simple or easy. So we say mtihani wa hesabu ulikuwa rahisi. Mtihani wa hesabu ulikuwa rahisi means the test or the exam of mathematics or the mathematics exam was simple. Yes. Number 9, doa. Doa means spot or blemish. It depends. It may mean spot or it may mean blemish. It depends on the use. Look here. Nchi yetu imeingia doa kwa kuzuia ibada. Nchi yetu imeingia doa kwa kuzuia ibada. Here the word doa means blemish. That our country has got into blemish for avoiding people to worship. Ibada is worshiping. Our country has been blamed or has got into blemish for avoiding worshiping for the people. Let's see the second sentence. Kuna doa katika kanzu yako. Kuna doa katika kanzu yako. It means there is a spot at your dress. You see, So that's how those two are used. Let's move on, guys. We have number 10, ndoa. There we saw doa, here we see ndoa. Ndoa is marriage. Eva na Ali wamefunga ndoa. Eva na Ali wamefunga ndoa means Eva and Ali have made a marriage. Number 11. Be careful here. Be careful for this. Number 11. If you put stress on the red words, you mean a road. You will say barabara, barabara, barabara. You stress on the red words there, on the red vowels. Barabara, you mean road. So you will say barabara hii inaelekea mjini. Barabara hii inaelekea mjini. This road goes to town. But number 12, if you stress on the second vowels, barabara, barabara, it means exactly or perfectly or accurate. So the 11 is barabara, 12 is barabara, barabara, barabara. 11 barabara, 12 barabara. You stress on the red color. It means exactly, perfectly, accurately. Okay? So Musa amefanya kazi hii barabara kabisa. Musa amefanya kazi hii barabara kabisa. It means Musa has done this job very perfectly. Very perfectly. Yes. You see how Kiswahili is, friend? It's very suitable, eh? Yes. Number 13, adha. Repeat, adha means disturbance or torments. Adha. Say, mvua zimeleta adha kwani kuna mafuriko. Mvua zimeleta adha kwani kuna mafuriko. It means the rains have brought torments or disturbances because there are floods. Number 14. Number 14. Adhabu. Adhabu means punishment. Adhabu means punishment. So Robert kapewa adhabu kwa kosa la kuiba. Robert kapewa adhabu kwa kosa la kuiba. It means Robert has been punished for the reason of stealing. Yes. Number 15. Adhibu means punish. Adhibu means punish. So you say ukitoroka shule tena, ukitoroka tena shule nitakuadhibu. Ukitoroka tena shule nitakuadhibu. If you escape again from school, I shall punish you. Thank you so much, guys. Those were vocabularies. I think you have enjoyed, you have improved your vocabularies. God bless you. Let's meet in the next lesson. Thank you. Goodbye.